Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi njo Matt King, bo nimekia mimi tu kuwashauria. Mimi niko mshauri. Hii masiku wa Kristo tushakuwa na tabia mbaya sana. Tushakuwa na tabia mbaya sana. Mimi niko mshauri na nimekia shauria juu mkatie tu kwa mama mazao watoto mbili wa mapasa, akikosa baba mtoto mmoja nikimsaidia na kesi yake sasa endelee. Hata Mungu wa Kristo tushakuwa na tabia mbaya sana. Shai tabia mbaya, ndakia shuya mbele mlango wa mtu, kisha nikimbie nimwachele maiti. Tushakuwa na tabia mbaya, yetu wewe Mkristo, unaweza angalia Mkristo mwenzako anaangusha pesa wala simu, kisha unazilogota. Maisha, Mkristo mwenzako anaangusha pesa, kisha unazilogota. Kisha unapenda sasa usimrudishie. Unakuwa Yesu apile kudunia. Kwa hii maisha unakuja mwenzako anaangusha, kisha unatwala sasa unapenda usimrudishie. Ataanza kujifanya Yesu apile hapa kudunia. Mbona? Niko penda nishauri na wakiana juu ya bangi. Bangi ishakuwa ya mubaya sana. Ishapitisha kipimo sana sana. Mkatie tu kwa mkiana malivuta bangi sana. Akipiga mamake na babake mbele ya wazazi yake. Bangi ishapitisha kipimo. Kule chini kule kibitaka kwa wengine mkiana alivuta bangi. Sio bangi ya mimi. Akatosha manguo zote. Kisha kenda msita na mikono mposhi. Vitu vya bangi ishafanya. Sasa jana. Jana kuko mtu alivuta bangi, kisha nikimkutana mjengo kwa nyumba kwa Masaba. Vitu vya bangi ishafanya, ushapitisha kipimo. Jana kwa kipofu alivuta bangi, nikimkutana kwa mandeviko na machi ya RDC. Vitu vya bangi ishafanya, ndio maana nimekia mashauri ya juu bangi. Bangi isharibisha bakiana sana. Bangi vitu vya ishafanya vinapitisha kipimo.
Bwana shifaka kushauria watu na shida sema jua maisha yenye tuko wao angalia ke njala.
Njala gani?
Wewe uko na kisi tuko naishi njala, angalia kitu maisha iko na wewe peke.
Maisha iko hapo.
Unashituku kushauria shauria watu ukashinda sema kuhusu vitu ya maana hata njala. Wewe mako utasema kwa angalia njala yenye tuko naishi. Wewe peke ujiulize zamani nani liai lilikuwa uzaka 300 mesa ile ilishaanza za 500. Makuku zinaanza zala na operation.
Akosi.
Hata ndio injala yote watu wiko na iko ba chekwa sema sasa ni ushauri. Uko shauri nini? Shauri vitu kuhusu vitu ya maana, uko shauri vitu ya manjala yenyewe.
Kisha maki vitu ile kwa shauri yake ya maana.
Haiko ya maana, tunapaswa sema juu ya njala. Angalia tu mara kisi watu wanateseka na njala. Tunateseka na njala, tunataka wewe unaleta mashauri yako ya wabubu. Bubu alifani? Ushakula kwa wabubu.
Ufanye mashaurie juu ya pesa wenzangu.
Hapana, mimi sitaki. Unafanya tabia juu ya njala, tabia juu ya njala.
Njala nililala njala, sikulala njala.
Sasa wao kona na make njala yetu kwa.
Basi ana ndaiona tu hayo.
Hapana, tulikuwa naambiana kweli juu ya njala.
Basi niko kiroho, siko kiroho. Mbona tena niko nabii.
Eh.
Ni watoto habari.
Certificate.
Habari.
Sala.
Radio gani?
Niko nauliza habari yenu.
Ah, si hatuna mabaya.
Si hatuna habari.
Si hatuna mabaya.
Kuko mbele kwenatoka. Watu iko na watu washanichanganya.
Unatoka wapi kwanza? Mboko akuya sasa kifukuto ya mavi unatoka wapi?
Natokea huko Hoima tumekuwa na kiama wavyo inaisha mafuta tunaisukuma.
Eh.
Ndio shida wazee.
Sasa watu washanichanganya kichokisha nishasikia unaona sema wazee wanasema kinywa mzee na lukaka lakini haisemee bongo.
Kisha njoo.
Na mimi niko mzee, si unaona? Niko mzee lakini kinywa shanuka, niko sikia kwa kinywa na ninuka mpaka inatafuta nipasuke.
Sema au kurense njo sema se kinywa na kunuka.
Eh, aseme
Jifunze kurense.
Miaka mingi shatuma kinywa yangu inanuka.
miaka mingi ya miaka ikifika na katala bro sasa.
Miaka mingi mingi.
Mbo. Wanasema tuko nauliza tu. Wanasema aseme Yesu anakuja upesi kumulipa kila mtu sawa sawa na matendo yake.
Ndio vile wanasema Biblia, ukipenda tu tena msome.
Kisha yes ni kweli. Kwa Biblia.
Sasa niko nawauliza, pasta na bubu watalipaka nani pesa za mingi?
Lakini
Bubu jua nyana kwa matendo ya mingi kushinda pasta. Nani watalipa pesa za mingi?
bubu yeye anafanya matendo ya mingi.
Ni bubu.
Sasa iteza kwa bubu.
Eh.
Maana pasta wa wewe wanafanya bubu watalipiwa pesa za mingi kushinda pasta. Afya mimi shikwe bubu. Babu unati sasa bubu washingiza pesa za mingi.
Maisha na niko napenda na mimi nipatie pesa.
Wewe shughuli matendo apata ya bubu anafanya.
Juu sasa Yesu atakuya, aseme anataka nipe watu pesa.
Eh.
Unifanyia mchango juu sasa atakia nipa pesa, asinikute hapa nyumbani Sheria nilipe ujio madolari.
Na mimi ngoja niwaulize watu.
Tuulize nini?
Kwa amani na kwa wapi?
Kwa amani, amani gani? Amani basi
Amani. Bona kwa salama.
Kwa salama, wewe ya salama. Salama siku akose wewe tu ndio salama na mwisho kwa ya salama.
Sasa mbona kila mtu kanisa anakiaka hapo kwa shukuru aseme alizalia kwa amani na salama. Hao wanajua tunza sana.
Ndio. Iko sawa na watu ndio sasa.
Kila mtu anakiaka sasa alizalia kwa amani na salama. Hao wanakuwa wapi? Wanaishi wapi?
Iko sawa, iko sawa ni wazungu.
Ni bibi na bwana ama tu wajuani?
Lakini nashukuru mamangu alizalaka, na nashukuru kabisa sasa. Nashukuru Mungu nilizala kwa amani na salama.
Asante.
Akose nilikuwa na mdogo.
Akose amani na salama.
Sasa amani na salama, amani wa ndugu, tunaleta wa mzuri sana.
Yote ndio amani na salama.
Lakini anachanganyaka amani na salama.
Mfano mdogo, kila mtu alizala nilizalia kwa amani, kama asema kwa amani anasema kwa salama. Ama anasema kwa moto.
Sisi tushawakosa tuko watafuta kama ni wapi sasa.
Kila mtu asema nilizalia kwa amani na salama. Wanayakuza.
Na mimi ndio nilikuwa nilikuwa napenda zaidi
Kuna wana pesa kwa wauzaji
Viko ngumu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Mad Family ya hapa Patuka Songa. Tunashukuru Mungu wale wote watusapotinga kutufuatilia ku ma social media like TikTok, tunashukuru. Merci sana kwa hiki, merci sana pasta, merci sana mama kwa kutusapoti. Merci sana presidente wetu mama kaka. Tunashukuru sana kwa yote kwa kutusapoti na wale wote washatu like yako, Mungu awabariki.